Wazi kwamba kila mmoja anajua kwamba swala kwa mwanaume na mwanamke, swala inaanza kwenye tohara. Kwenye tohara ndio kuna swala. Miftahu salatu at-tahur, sawa eh? Ufunguo wa swala ni tohara. Hadithi ya Mtume rehma na amani juu yake aliyosema miftahu jannati salatu wa miftahu salatu tahur. Ufunguo wa pepo ni swala na ufunguo wa swala ni tohara. Tohara inaanza chooni. Mwanaume hatakiwi kufanya papara chooni katika kukojoa, kwa sababu mkojo wake unakuja taratibu, tofauti na mwanamke. Kwa hiyo anaweza kujiona kwamba mkojo ushakata, na hii lazima tutaulizana. Anaweza kujiona mwanaume kwamba anakojoa, na hasa vijana hivi sasa wana tabia kwamba wao hawaoni umuhimu wa kuchutama. Kumbe kule kuchutama kunafanya njia zifunguke zaidi, ili ule mkojo kuja kirahisi. Ukisimama, maana yake ndio vile vifungu katika ile njia za mkojo bado zimefungika vile vile. Kwa hiyo unateremka kwa utaratibu ule mkojo, kiasi ambacho wewe unaweza ukaona mkojo ushakata, utastanji, unavaa nguo yako, unatia udhu, unakwenda zako msikitini uswali, au unatembea ukijiamini kwamba mimi mkojo umeshakata na nishanawa. Kumbe sasa ule mkojo mwingine ndio unaanza kufanya nini? Unaanza kushuka, kupita kutoka katika vile vituo vyake. Ukija ukitanabahi, tohara hukuipata, najisi tayari unayo. Kwa hiyo wasia wangu na nasaha zangu kwa kwenu ni kwamba mtu akienda kufanya haja ndogo chooni asiwe na haraka. Kama asiwe na haraka, maana yake atulie, na kama ilivyosuniwa kwamba ni sunna kuchutama wakati wa kukojoa, lakini kwenye kukojoa inategemea mazingira ya mtu alipo. Kinachozingatiwa zaidi ni kwamba usisibiwe na zile chachio za mkojo wakati wa kukojoa. Kwa hiyo kama kuchutama ndio itakuwa jambo rahisi kwako ili mkojo usikurejee, itakuwa ni jambo zuri zaidi hilo katika kufanya hicho kitu cha kukojoa. Kama ukiona hapa nikichutama kwa mazingira haya niliyo ndio mkojo utaniingia zaidi, basi itakuwa ni vizuri kwa kusimama. Tunafahamiana eh?
Inshallah.
Ili mradi tumeelezwa katika vitabu vya fiqh, mtu akojoe wapi, asikojoe sehemu ngumu, asikojoe mwelekeo na upepo. Yote haya yanaashiria kwamba akikojoa sehemu ngumu, mkojo ukidunda chini unarudi tena mwilini. Akikojoa sehemu ambayo kakabiliana na upepo, mkojo ukitoka ule mkojo utakuwa unapeperushwa na upepo, utakuwa unamrudia tena mwenyewe. Haya yote ni mambo ambayo tumeelekezwa sisi ili kujiepusha na kukaa mbali sana na najis, kwa sababu najis, sisi Waislamu tumetakiwa tujiepushe na najis. Mkojo wa mwanaume ni tofauti na wa mwanamke. Hawezi kwenda tu mchuchuru akakojoa ghafla, mkojo akakata, akanawa, akabaki salama. Lazima abakie astahamili, akojoa nini, akohoe, ajitutumue kidogo, ajikaze mwili, ili mradi ule uwe unashuka taratibu mpaka aone kwamba haoni sababu wala haoni hisia ya kwamba kuna kitu kinashuka katika uume wake. Basi hapo ndio anawe na vizuri kabisa, na nguo zake aziweke vizuri zisije zikaingia mkojo. Baadaye achukue udhu aende kuswali, hapo atakuwa salama. Lakini kwa tabia hizi tulizo nazo, adhana imeadhiniwa, mtu kaingia chooni, imamu kaanza kuswali, anakojoa haraka haraka, anastanji, anatia udhu, anakuja kuswali, hapa patakuwa na mushkeli mkubwa sana wa huyu mtu kubaki salama kutokana na mkojo wake huo, kutokana na utaratibu wa mkojo wa mwanaume unavyoteremka. Nadhani huo ndio ufafanuzi wa suala la tohara katika suala la mkojo.
Wa mwanaume jinsi gani anatakiwa ajitahidi kujiepusha na najisi ya mkojo. Arutubatu farji almar'ati najis, ule umajimaji wa utupu wa mwanamke ni najisi.
Inshallah.
Na tunawasifu sana wanawake wanaoondoa nguo zao za ndani wakati wa kuswali, wakaziondoa nguo wakastanji vizuri, kwa sababu awe hana mkojo, ule ujoto ule wa utupu wake. Maumbile ya mwanamke nadhani sote tunayafahamu yako tofauti na maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo katika hali ya maumbile yake, lile joto lake lile, bila shaka kama atakuwa na joto patazaliwa unyevu unyevu, ule urutubati ule umajimaji ule ni najisi, na ndiyo maana hatosalimika mwanamke nguo yake ya ndani kuingia umajimaji ule.
Inshallah.
Ndiyo maana akaivua, anatakiwa aivue aiweke pembeni, astanjie abaki, kwa sababu ile itakuwa haifai tena. Hana vya kujikinga mwanamke kuanzia tokea baada ya swala ya asubuhi, kama kavaa hiyo nguo ya ndani mpaka adhuhuri, nguo hiyo isipate rutubati, isipate ule umajimaji. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo kuivua ni jambo lililo bora sana, akajitoharisha alafu akachukua udhu kaenda akaswali. Wallahu a'lam. Tunatakiwa tukistanji au tukijisaidia, kwa ujumla tuseme tukijisaidia, tusielekee kibla wala tusikipe mgongo kibla. Na hii inakuja sehemu za Sahara kwenye machanja, lakini katika sehemu za choo basi ile ukuta inakuwa ni sitra, kwa hiyo unaweza kuelekea pote, kwa sababu uko ndani ya choo haizuru. Lakini ukiwa katika sehemu za wazi, basi usielekee kibla wala usikipe mgongo kibla, bali uelekee sehemu za zilizokuwa si sehemu za kibla. Na kwa kujistiri zaidi mtu achutame, na si vizuri kupandisha nguo zote juu kwanza kabla ya kuchutama, bali azipandishe taratibu wakati akiwa anachutama. Wallahu a'lam. Wakati wa dharura kama maji hayapo, litakukamilishia, lakini lina utaratibu wake. Mawe yana utaratibu wake, yawe ni matatu au liwe moja kubwa lenye ncha tatu, na uwe umefuata utaratibu wa kukaa katika kujisaidia. Maanake kama mtu amekaa tu vyovyote anavyotaka katika kujisaidia mpaka, na kuna masharti ya kustanjia kwa jiwe, Nadhani katika vitabu vyetu vya fiqh yapo. Najisi isije ikachupia katika kichwa cha dhakar, isije ikachupia katika makalio. Ina maana najisi ikienea katika vitu hivyo, haya mawe hayatatosha. Lakini kama ni pale pahali ilipotoka tu ile najisi, haijaingia sehemu nyingine, ina maana haya mawe yatatoa ile najisi, yatasafisha ile najisi pale ambapo ile najisi imetoka tu, yawezekana haya mawe kukutosha kama utafuata masharti ya kule kustanji kwa utaratibu. Kama mtu hakufuata utaratibu mzuri wa kustanji, mawe hayatatosha. Lakini ilivyo vizuri kutumia yote mawili, mawe na maji. Allahu a'lam.